Itakuwa ni nzuri zaidi.
Nimehudhuria uzinduzi wa mashindano haya tuliyafanya hapo nyumba yetu ya sanaa ya kumbukumbu Sole, National Museum. Nilielezwa mipango yao, lakini mimi mwenyewe nasikiza kwenye vyombo vya habari yale maandalizi mikoani, nimeona msisimko mpya. Kwa hiyo matumaini makubwa kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa safari hii.
Katika uzinduzi unaozinduliwa na walikuwa mgeni rasmi, kidogo nilipata kusikia kwamba utawafikiria washindi na mawisi waliopita kufanya kazi katika shirika la ndege la Tanzania. Mpaka sasa hivi sijui imefikia hatua gani?
Nimefurahi sana kwamba nilitoa wito hivi karibuni kwa uongozi wa ATCL, lakini nimefurahi sana kwamba uongozi wa TCL ni imara, ni watu ambao wanataka kuona matokeo haraka. Wameshalichukua hilo swala, nao wamekubali kwamba mashindano haya yanaweza kuwa jukwaa la kupata mabinti wenye sifa stahili kuweza kupelekwa masomoni na wakawa wahudumu wazuri kwenye shirika letu la ndege la taifa. Hilo limechukuliwa, lakini inabidi sasa tuingie kwenye details kuangalia ni wangapi ambao tutakuwa tunategemea kila mashindano haya. Lakini nafikiri huu ni mwanzo mzuri sana. Mimi mwenyewe nimefurahi sana.
Naomba, asante.
Miss Tanzania aliyepita hakutokea utata fulani hususan documentary yake. Vipi sasa kwa serikali yako mmejipanga vipi ili kuhakikisha hivi vitu havitokei tena kuwalinda hawa mamisi?
Hilo swali la mwisho naomba.
Sijaelewa hii documentary ipi, maana sielewi hata ni kitu gani.
Haya. Haya. Asanteni.
Asante sana.
Asanteni, asanteni, asanteni naomba. Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.